Mtazamaji, hapa ni hatari sana. Simba leo wamefanya kitu cha hatari sana. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje kaka?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Vipi leo, tupe matokeo leo.
Leo nashukuru Mungu mnyama ametuwakilisha vyema.
Oh! Hebu tuambie baba.
Yaani amefanya vile ambavyo wengi hatukutarajia. Kwa hiyo tunampongeza kama taifa na nampongeza amepeperusha vizuri bendera ya taifa.
Eh bwana, niambie lakini vipi wanasema Yanga sasa hivi nyinyi ndo kabisa tena?
Yeah. Hapana, kama nilivyokuambia kwenye mahojiano yaliyopita. Yanga ni timu kubwa, ni chama kubwa na mpaka sasa hivi ukiangalia msimamo wa ligi tupo juu tunaongoza na nasubiri tarehe 16 pale pale kwa Mchina pale. Fanya maajabu makubwa sana.
Bwana. Noma sana. Wewe Hasani. Wewe Hasani, njoo huku, njoo huku. Ni hatari sana. Leo katika mtaa wa Sikanyika tuko na mashabiki hatari sana ambao time ile walikimbia, lakini leo unamwona yuko mbele ya kamera. Hasani, tuambie mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Niambie leo unajisikiaje?
Najisikia fresh.
Naona moja tu mwanangu nashangilia balaa. Inakuwa noma sana. Niambie lakini unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri sana.
Mmefunga na mmeshinda hivyo.
Ndio.
Sasa hivi niambie mko na pointi ngapi na wale jamaa wanawazidi pointi ngapi?
Wale jamaa tuzidi pointi 2. Pointi moja, pointi moja.
Pointi moja.
Wana pointi 7, sisi tuna pointi 6.
Okay. Sawa. Na
Tunawataka Wakongo sasa hivi. Maana Mkongo ana pointi, anacheza saa 4 ana pointi 5 kama sikosei.
Blaza, unamtaka Mkongo tena?
Hata huyu walikuwa wanasema unamtaka Misri. Walisema Misri atakuja. Amekuja kwa Mchina akala kimoja.
Blaza. Kwa hiyo yani wewe unamtaka Mkongo sasa?
Namtaka Mkongo.
Wale wanaopiga 5 tena.
Sasa sisi 5 tunapiga moja. Yaani ukitupiga 5 tunakupiga moja alafu tunaenda kwako.